Sasa mimi hapa nilikuwa nataka niache maswali kwenu na kwao. Je, kama cheo hiki ni kama cheo cha utume, Mtume swalla salam sikichaguliwa na Allah, bwana wewe utakuwa ni mtume kwa watu. Mtume swalla salam akafikisha risala. Alipofikisha katika watu wa karibu yake, katika watu waliompinga sana ni watu wake wa karibu, akiwepo ammi yake Abu Lahab, Abdul Uzza. Huyu Abdul Uzza bin Abdul Muttalib ambaye aitwa Abu Lahab huyu, na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba mmoja. Baba yake Mtume Abu Lahab, baba mmoja, mama tu tofauti. Abu Lahab ana mama yake yule aliyetajwa kwenye Qur'an katika suratul Masad. Yule Abu Lahab ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye na baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndugu, baba mmoja, Abdul Uzza bin Abdul Muttalib na Abdullah bin Abdul Muttalib, ndugu. Katika watu waliompinga sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huyu ammi yake. Imeteremka sura hii, yeye bado anaishi miaka 7 yuko duniani. Watu wasema tabbat yeye bado yuko na hakusilimu. Sawa? Abu Jahali ni katika jamaa, pamoja ni kwamba katika Bani Makhzum, lakini Mquraish, kwa nasabu zao bado zinaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Abu Jahal na Al-Walid bin Mughira ni mtu na ammi yake. Abu Jahal, Amr bin Hisham Al-Makhzumi amempinga Mtume kweli kweli. Al-Walid bin Mughira na wengineo. Ameudhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka dakika ya mwisho. Lakini kwa sababu ni utume hakujiuzulu, sio? Lakini tutaona kwamba Al-Hasan ni imamu wa pili kwa wao baada ya Ali bin Abi Talib. Al-Hasan alijiuzulu. Sasa kama ni cheo kama cha utume, je, mtume yafaa kujiuzulu? Kwa hiyo watu walimdhalilisha, akaona afadhali jiuzulu tu, akaingia mkataba wa amani na Muawiya, akampa ukhalifa Muawiya, yeye akabaki akisubiri Muawiya akimaliza arudi yeye. Wao wenyewe wanasema hivi, lakini Muawiya akafanya khiana, akamtumia mke wa Al-Hasan, akamtilia sumu Al-Hasan. Yani wazungumza kama vile watu hawaelewi. Sasa kabla hatuja kwenda kutiliwa sumu, ilikuwaje Al-Hasan akubali kujiuzulu kwenye cheo cha kama cheo cha utume, bali cheo kikubwa zaidi kuliko cha utume, na ni cheo kutoka kwa Allah ambacho hakistahili kujiuzulu kama vile ubunge na uwaziri? Ilikuwaje yeye akajiuzulu? Hawana majibu katika hili. Tunasubiri majibu yao. Kwa nini Al-Hasan alijiuzulu? Mnaelewa ninachosema?